Ya kweli usikajitolea.
Ajitolee ila mjui. What you talking about?
Wahusika si wanakuja, weni na hamu ya kuwasubiri wao.
Safari
Naam.
Safari kwanza.
Tunashukuru tumefika salama na tumerudi salama.
Rudi salama. Okay.
Naam.
Kutuambia nini kuhusiana na ushindi wa klabu ya Simba, hasa kwa mashabiki ambao wako hapa nchini? Kwa sababu pengine kutokana na mchezo wa mwisho ambao umechezeka Benjamin Mkapa, kutokana na yale mazingira, labda watu wategemea labda timu inaweza, ilikuwaje hali ya kule wakati mnaenda kule, kama unavyojua mpira wetu wa Kiafrika.
Lakini unapozungumzia mazingira yalipotokea, uniambie nini kilichotokea.
Ninachomaanisha ni kwamba mara nyingi timu za Waarabu zinapokuja katika mazingira mataifa kama ya kwetu huwa mara nyingi hawapendelei sana kufungwa, wao wanatamani tu kushinda. Lakini mara mwisho Simba iliweza kushinda kabisa vizuri kihalali, lakini kwa yale mazingira ambayo walionyesha kama vile kutokufurahishwa na ushindi. Lakini pia tumeona baadhi, ukiangalia katika historia ya mpira wetu Afrika, timu zetu zimekuwa zikipata changamoto sana wakati zinapoenda katika hizo nchi za Arabu. Ninyi ilikuwaje kwenu?
Sidhani kama swali lako linajenga msingi wowote. Kwa kifupi, sisi tumewafunga hapa na tumekwenda kwao tumewafunga. Tunaendelea na mashindano kwa maana kwamba tuna break ya siku moja hapa, timu itarudi tena kwenda Angola kwa ajili ya kwenda kucheza mechi na Bravos. Hilo ndio jambo kubwa. Sisi tumeshafunga Waarabu wengi, tumeshawafunga Al Ahly wakiwa mabingwa, tumeshafunga RS Berkane, tumeshafunga Wydad. Hiyo habari ya kufunga Waarabu haiwezi kuwa sherehe kwetu sisi. Tunachoangalia kwamba timu yetu ishinde kwenye hatua inayofuata kwenye robo finali.
Mwenyekiti, inawezekana mnakoelekea kule Angola timu ya Simba ikafuzu ikiwa ugenini kabla haijaja Benjamin Mkapa kumalizana na Constantine.
Hayo ndiyo mambo ambayo tumejiandaa nayo.
Mechi ya Angola itakuwa ni ngumu kwa sababu Bravos akipata ushindi mbele yenu atakuwa na alama 9 sawa na nyinyi. Mmejipangaje kama uongozi?
Mimi naomba tuache kutumia mambo ya calculator. Tuangalie namna ambavyo sisi tunajiandaa kwenda kucheza mechi. Tumewafunga Bravos hapa, tunajipanga kwenda kucheza nao kwao ili tupate ushindi. Hayo mambo ya kusema nani kashinda nani kafungwa, mimi naona ndo mwaka huu yamekuwa mwanzoni. Sasa watu wanaanza huyu kama tunataadisha, yani huyu akiongeza mbili yule amfunge huyu, haya mambo hayawezi kuwa hivyo. Mpira unachezwa kwamba sisi tuko katika nafasi ya pili kwa maana ya difference ya goals. Tutaenda kucheza tena mechi nyingine inayofuata na tutakuja kumalizia mechi yetu hapa nyumbani. Hayo mambo mengine yote ni mapambo ambayo sisi hatuoni kama yana faida yoyote.
Mwenyekiti, Simba hivi sasa inafanya vizuri, pengine kama viongozi mmeona pia iko haja ya kuzidi kuongeza nguvu, kwa maana kuongeza wachezaji kwenye dirisha hili.
Mabadiliko ambayo tutayafanya tutatangaza rasmi kwa taratibu tulizojiwekea.
Na mpango mkakati labda wa timu pengine upoje ikiwa mnakwenda kucheza mechi ya pili ya away?
Timu itaondoka hapa kesho kwenda Angola kwa ratiba iliyopangwa. Kama kutakuwa na mabadiliko tutawaarifu. Asanteni sana.
What you talking about? Swali chini.
Hata maiki za watu chukua.
Watu gani wa kuwananiliwa babu?
Yaani huyu anashika maiki za watu. Afu kichometa huku yeye afanye. Wakati.
Mara utani utani kaongea eh?